Uhuru Kenyatta mtetezi. Mheshimiwa Francis Atwoli anafaa kutuambia kama yeye ni katibu mkuu ya wafanyakazi ama yeye ni mwanasiasa anayekula Waluhya. Atwoli, mpango yako ya kulipa MCA Trans Nzoia milioni 5 kila mtu, tumeshajua mpangilio yako. Atwoli, tunataka kukuambia kwamba tumechoshwa na ujinga na kumbafu ambayo inakusumbua kama kiongozi.
Eyawa.
Wewe ndio mzee yenye ana faida kwa jamii ya Western. Tulikuwa na wazee wengi sana Western, lakini tujawahi kuwa ni mzee ambaye useless kama Mheshimiwa Francis Atwoli. Atwoli, hebu jiulize wewe kama Atwoli, Bikoli Wafula alikuwa, kwa nini yeye asumbue Waluhya? Wewe mpangilio yako ni kuona ya kwamba Waluhya wakuwe wazidi kukuwa maskini. Umaskini yenye iko Western, Atwoli na Mudavadi na Wetangula ndio wamechangia. Wakati Natembeya anazungumza mambo ya Muluhya atoke kwa maskini, Atwoli anarudisha Waluhya wapi? Kwa maskini. Tunataka kuambia hivi Mheshimiwa Atwoli, mahali imefika, wachana na Waluhya wakombolewe na gavana wa Trans Nzoia na mpangilio yako ya milioni 5 5 ambayo umekutana MCA kule Eldoret ili uonge MCA ili wa impeach gavana bila makosa, tutakubali. Wewe kama Atwoli mumeuza shamba ya NSSF. Ni wewe kama Atwoli mumeuza Nyayo Estates ambayo zilikuwa ni manyumba ya NSSF.
Walegola.
Mheshimiwa Atwoli, wafanyakazi wa umma wanadhulumika na waajiri wao. Mheshimiwa Atwoli hawezi zungumza. So tunataka kuambia hivi Mheshimiwa Atwoli, wachana na Waluhya wapangwe na Natembeya. Wewe kama Atwoli jipanga kwa COTU, na kama unataka kukua kama Trans Nzoia, resign kama katibu mkuu wa COTU, kuja kwa siasa ushindwe mapema. Angalia Western Region, umaskini imejaa kila mahali, lakini Atwoli hawezi zungumza mambo ya matatizo ya Mluhya. Atwoli anazungumza mambo ya tumbo yake. Huyu Atwoli ndiye alikuwa anadanganya Raila Odinga wakati wa uchaguzi. Hati Ruto atajinyonga, katini miti. Ruto saa hii baada ya Ruto kutangazwa akakimbilia kwa sababu yeye ni mtapeli ya kisiasa. Tunataka kuambia hivi Mheshimiwa Atwoli, heshimu Waluhya. Wewe ni kiongozi, wewe ni mzee, lakini uongozi wako ni kama bure zaidi.
Eyawa.
Huwezi saidia Mluhya na chochote. Wewe unashughulikia tumbo yako na nyumba yako.
Eyawa.
Wakati mheshimiwa anatembea anazungumzia mambo ya Mluhya, wewe uzungumzie mambo ya Mluhya. Ni aibu akina Atwoli wanaomba maendeleo kwa matanga ya mama ya Wetangula. Na huyu Atwoli ndiye anakimbia na William Ruto hapo usiku na mchana. Kwani hujui ofisi ya rais? Tunataka kuambia hivi Mheshimiwa Atwoli, koma kabisa. Wachana na Waluhya. Wewe kazi yako ni kukula mali ya Waluhya. Kazi yako ni kukula utajiri wa Waluhya. Enda Western, enda Khwisero mali ya Atwoli anatoka Western nini Kakamega. Umaskini ndiye imejaa. Hakuna kitu Atwoli anasaidia nao wa Kakamega. Kakamega sasa ingekuwa mbali. Kakamega hata kuna hata kiwanja ya ndege ya maana. Lakini Atwoli kazi yake ni kubroke Waluhya. Kazi yake akiona kiongozi Mluhya anataka kuinuka ana broke. Hapa tu Malala umesumbua Malala ya kutosha. Sasa hii ukahakikisha Malala kwa wapi ako nje. Kwa sababu unataka mtu kama Mudavadi yenye hana haja na Mluhya. Unataka mtu kama Wetangula yenye haja na Mluhya. Tunataka kuambia Mheshimiwa Atwoli, wewe sio mwanasiasa ila wewe ni mfanyakazi wa umma. Kama unataka kuingia kwa siasa, resign kwa COTU, kuja kwa siasa tupambane na wewe.
Eyawa.
Kwa sababu mlisumbua Waluhya muda mrefu. Atwoli ndio kiongozi ajali Mluhya. Atwoli bora akishadungwa yake ametoseka. Wewe mwenyewe bwana kiongozi anachukua simu ya milioni 1 anapiga kwa kuta. Kwa sababu anajua kwamba anaenda kugrab mahali kisha ananunua simu nyingine. Tunataka kuambia Mheshimiwa Atwoli, tunakuheshimu kama mzee kwa sababu wewe ni rika ya babu yangu, wewe hata si rika baba yangu. Heshimu, heshimu sana. Heshimu Waluhya, wachana kurudisha walio kwa maskini. Wewe kama kiongozi, wewe kama mzee, wachana mambo ya kutapeli Waluhya. Umetapeli Mluhya ya kutosha. Mambo ya kununua MCA ya Trans Nzoia wachana nayo. Kama unataka kukua MCA kuja Trans Nzoia pambana na nani? Na Natembeya. Kama unataka kukua kama Trans Nzoia kuja peke yako. Wacha kuchukua pesa ya wafanyakazi ya umma unataka kununua wa MCA. Atwoli, heshimu Waluhya. Kusema mahali unatoka na umaskini imejaa. Hakuna hata barabara moja Atwoli amejenga. Ni mtu ambaye amekaa kwa COTU more than 50 years.
Eyawa.
Lakini ukiuliza Atwoli, wewe kama Francis Atwoli, ni nini umerudishia jamii?
Tumbo
Ni nini umerudishia jamii? Hakuna. Tumbo tu na nyororo nyororo tu kwa shingo.
kubwa kwa shingo kama hii yangu.
Hiyo ndio kazi Atwoli anafanya. Mheshimiwa Atwoli, heshimu Waluhya, wacha Waluhya wakombolewe na Natembeya. Wewe kama uko na mambo yako binafsi, kama unataka kuuza Waluhya, hiyo mambo tumekataa. Mahali imefika, enough is enough.
Atwoli ametumia Waluhya muda mrefu kutajirika.
Atwoli tawe.
Atwoli tawe.
Atwoli tawe.
Atwoli tawe.
Aende huko na tumbo.
Mahali imefika, wachana na Waluhya kabisa.
Yes.
Jama yako unataka kuimpeach gavana, wachana na hiyo kazi, peleka huko.
Atwoli kwanza ameanza kukula jaba.
Wacha hizo. Wacha hiyo jaba yako ambayo unakula, achana na.
Bas.
Haya, wacha niongelee Suba. Mimi nataka niambie Waluhya hivi. Huyu Atwoli shati anavaa peke yake akikupatia ni pesa unaweza enda kujenga naye nyumba, usomeshe naye watoto. Lakini hiyo shati tu yake peke yake, na hiyo shati akishavaa anatupa. Atwoli mtu mmoja huyu simu ya round milioni 1 anatupa kwa dustbin. Unafikiri mtu anaweza kusaidia? Na Atwoli hata kwa geti yako huwezi kanyaga hapo. Akiona tu mtu wa area akipita hapo, sell. Alafu mnasema tu ndio anaweza nini? Saa hii ametoa pesa ati alipe MCA wa impeach nayo nini? Anatembea. Mimi nataka niwaulize hivi Waluhya. Mtu mwenye mmepata muokozi mwenye atapeleka Waluhya mbali. Bwana, wacha niwaambie kwa Kiluhya. Unajua mimi naongea lugha mbili. Bwana Baluhya, kama borre. Mlekani bakina Atwoli. Mlekani bakina Wetangula. Mlekani bakina Madividi. Madividi ni inda yabo ni okutya kulia sa. Sibakakonya Baluhya haba. Obo onyo la kubora babukina Wetangula. Babukina Wetangula bakatumirwa nde bantu banyanza. Ngaidaraja. Sibula se bakharera Baluhya. Isana munyore mtetezi wa abakhaonya mulekha musiani wenywe. Bwana, isana wefe khulondanga anko, mimi unajua anko wangu wa manko zangu ni Waluhya. Sasa mimi na support nani anko wangu? Yeye pia achukue hii kitu. Bwana Wajaluo sisi tumesaidia kama tumejaribu kama jamii ya Wajaluo imeshindikana. Sasa raundi uongozi inatoka huko kwa Waluhya ikiteremka huko Nyanza. Sasa Baluhya mudirane mikono mwikhala abundu andala. Mulekhane makhuwa kabo kina Wetangula. Babo kina Wetangula ni bandu bayiranga itu inda yabwe. Atonyola Muluhya atitsanga khusaba ikasi masikaka na mwana nani Wetangula. Kichwa ni mzuri. Wewe unaenda kuomba kazi kwa matanga na kila siku nakuanga na president hapo. Yaani unaogopa president? Huyu jamaa walibroke Raila hapo na mdanganya eti hii imeenda, ati hii tumechukua. Wakati walisikia tu Ruto ametangazwa, wakakimbia. Wao ndio walikuwa watu wa kwanza kwenda kwa State House. Bwana, mimi unajua nimelelewa Uluyani kutoka utotoni. Mimi najua shida ya Waluhya. Unajua Waluhya bado kuna wenye wanakaa kwa nyumba ya nyasi. Kuna Waluhya wanakaa kwa nyumba ya nyasi, sidanganyi. Wewe enda Nyanza upate mwenye anaishi kwa nyumba ya nyasi. Tafadhali Mjaluo asijenge, lakini hawezi jenga nyumba ya nyasi. Na hiyo vitu yenye wameleta, watu wanafanya watu bado wanaishi kwa nyumba ya nyasi. Ni Wetangula, Mudavadi na huyo Tumbakarai mwenye anachukua Maslahi Queen. Wewe sasa kama ule jamaa anang'ang'ana na wasichana anachukua, wewe utaoa nani? Wewe wanataka ndio wewe shosho. Kama yeye anachukua wasichana wadogo wadogo wenye wewe unafaa uoe, wewe utaoa nani? Utaenda kuoa shosho nyumbani? Na wamechukua Maslahi Queen wote. Mimi nataka niwaambie Abaluhya, khurula Kakamega, khurula kutia Busia, khurula kutia di uko Butula. Bwana Abaluhya mudira na mukhale sindu silala. Omanye sindu sibisia Abaluhya siwaja manakaba. Waluhya penda nangi.
Eyawa.
Unapata Mluhya anasema hii, huyu mwingine anasema hii. Sasa raundi wamepata muokozi mwenye anaweka pamoja, tena wanaanza kumpiga vita. Mimi nataka nikwambie anatembea. Bwana, hii kitu apatiange mtu. Hata huyu mwenye amekalia sasa hii huyu Kasongo. Huyu Kasongo alichukua tu, hata usichukue hii kitu. Na mimi nataka niambie Waluhya, jamii ya Waluhya ndio wako watu wengi. Unapata Mluhya anazaa watoto wanne safari moja. Akiongeza ya pili watoto, hiyo ni watoto 8. Akiongeza ya tatu amejaza boma. Yaani watoto 16. Na unapata Mkikuyu anazaa mtoto mmoja. Alafu ikifika siku ya kura unapata Wakikuyu ni wengi kushinda Waluhya. Bwana, wacha nikwambie kuna michezo tunacheza wangu hapa. Mimi kuna sister mama yangu amezaa twins. Mtoto wa kwanza alizaa mmoja, wa pili akazaa twins, mwingine akazaa twins, akazaa twins, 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 twins. Hata bwana akakimbia. Watoto wamejaa. Huyo mama yangu kwa siku moja anatumia gorogoro 4.
Eyawa.
Asubuhi ugali anamwaga gorogoro 2. Tena uji anapiga gorogoro 1. Saa 7 usiku gorogoro 2. Hizo ni gorogoro 5 zimeland.
Eyawa.
Nikuulize wewe, kama wewe ni mwanamume utakaa kwa hiyo boma? Si utakimbia? Na amezaa ndume. Amezaa mandume. Alafu mtu anakuja kukuambia walio wana kura. Mimi nataka nikuambie wao Waluhya ndio wamesaidia watu wetu wa Nyanza. Wamewapigia kura na wajui kulinda kura yao. Sasa Waluhya hawa wakisimama tu mzuri, wapatiwe kura zao tu mzuri. Waluhya wanakuwa na milioni ngapi?
Milioni 4.
Milioni 4. Alafu mimi najua Nyanza pia watapatia anatembea. Hata wampatie milioni 1 ni milioni ngapi? 5.
Wakuje huku Kikuyuni tena wasanyesanye kidogo. Wakipata waende Coast. Wao nafikiria Ruto atatushinda? Na unajua saa hii mwenye anaimba wimbo wa Ruto ni mwendawazimu. Mwenye anaimba wimbo wa Ruto, huyu ni mtu anafaa enda angaliwe kichwa Mathare.
Yawa.
Hata saa hii usema Ruto ni president, utapigwa hapo kwa barabara. Enda tu pale useme Ruto atakuwa president 2027. Utapigwa kwa sababu mtu hawezi kubali Ruto akuwe president na nyumba imemshinda kulipa. Mtu hawezi kubali mtoto amemshinda kupeleka shule, amekaa naye kwa mlango, ati Ruto akuwe president tena. Hawezi. Which means Waluhya, wacha niwaambie kwa Kiluhya mwisho. Waluhya mudirane 2027, baya bano khubayira ingo. Banyole bakhalutumira miaka ya kutosha. Abanyala bano khukhubira tsikura, na ata balekha tsikura tsiabwe, batsia khukhola maandamano. Bwana bulema kwa maandamano round hii. Bwana anatembea alabukula sindu sino itsuli, alakuya Ruto bila icondom, ni inda ingiramo, nokhumwira ingo. Alamkuya sa bila icondom.
Yawa.
Alamkuya kafu, inda ingiramo. Alafu anatembea abukula sindu ino itsuli, nokhuapisha. Anatembea olaria khaba. Ese kama Kidero Jasuba ndi ano. Niwenya basiani balaima na khuli ano, khuli nende bakina mjukuu. Efwe sikhwenya siasa silarera eshida Kenya ano. Sikhwakhajama mundu wenya khubukula Kenya akusie, ati khubera ati ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto atsie Bondo, Atsie khali Bondo eria, William Samoei Ruto atsie Bondo.
Yawa.
Asanteni.
We sawa, we sawa.